Yes, hello hello once again, mpenzi msikilizaji, kumbuka na mpenzi mtazamaji, I'm your right guy Omar, ikiwa tupo ndani ya The Impact. We're going to impact you ni ndani ya 95.0. Ni sufuri ama ni sifuri?
Ni sufuri.
Ha?
Sufuri, eh?
Sufuri, si sifuri.
Eh. Ah.
Haya, 95.0 ndo yale yale.
Aha. Eh.
Nilikuja huku Kilifi nikapata terminology nyingine.
Lafdhi tofauti.
Kule kwetu tumezoea kwamba it's zero, huku nimesikia zero.
Mm. Aha.
Tofauti inakuja hapo hapo.
Ndio.
Anyway, kuna ni ndoto gani ambayo kwamba ushawahi lala ukaota na ikakutishia sana?
Mm. Ndoto za aina nyingi nyingi.
Ama zako ni zile za umelala kwa wote wanafukuzwa na komba mwiko?
Lakini kuna ndoto moja ambayo kila mtu nafikiria ashawaiota, unafukuzwa na nyoka.
Mi sijaifukuzwa na nyoka, lakini komba mwiko, chungu chungu, panya, alafu nakuja nakaona ni kadogo hivi, naweza kakanyaga kaka.
Eh, eh, eh,
Anyway, tunapozungumzia ndoto hasa tunazungumzia vitu vingine broad na vitu vingine wide sana, hasa ndoto katika maisha ya binadamu.
eh. Mm, ndio.
Ndoto ina impact gani hasa kwenye maisha ya binadamu?
Ndoto ni jambo muhimu sana, Bwana Omar, hususan kwa watoto ambao wanakulia, na sisi wazazi ama ndugu wakubwa ama jamii ambao tuko na wao, ni lazima tuichukue ndoto ya yule kijana na tuikuze na tumsupport na tumtilie maji na fertilizer na kuikuza na kuinurture ndoto kama ile.
Okay.
Yes, muhimu sana ile ndoto.
Unajua last episode ni ama episode kipati iliisha, nilisema when I grow up I want to be who?
Ndio. Yes, a leader.
I want to be a leader.
Yes.
Asante sana, unakumbuka?
Ndio.
Lakini unapata katika shule zetu swali hili ni zuri sana.
Mm.
Na unapata mwanafunzi anaulizwa, when you grow up what do you want to be?
Eh.
Akiwa kidato cha 8 atakwambia I want to be a neurosurgeon.
Mm.
Neurosurgeon nadhani huyu ni yule ambaye kwamba anashughulika na masala ya ubongo, masala ya akili.
Kabisa kabisa. Yes. Na nafsi.
Unajua umeingia kwa hiyo haya kwa manavs huko huko.
Aha, aha. Mhm.
Then akiingia form 1 akiulizwa the same same question, who do you want to be?
Mm.
Akwambia when I grow up I want to be a surgeon.
Mm. Ameteremka kidogo. Aha.
Akienda form 2, who do you want to be?
Mm.
When I grow up I want just to be a doctor. Inaenda hivyo mpaka ikifika form 4 anaulizwa, e bwana we, ukiwa mkubwa sasa.
Eh,
Hapa sijui kwa nini ikifika form 4 inakuwa Kiswahili, sielewi.
eh. Kwa sababu
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Kwamba mimi nataka kuwa patient.
Bwana Omar, ukiona namna hii ni kwa sababu society ama familia ama jamii tumefail.
Naam.
Tumefail as a community, as a parent, as a jamii, kwa sababu mtoto huyu wakati alipokuwa akili zake ako na only fikira kadhaa kidogo, hana fikira nyingi za maisha, alikuwa anajua kabisa anataka kufanya nini, lakini baadaye kulingana na maisha yanavyokwenda, reality inaanza kuingia, na sisi we are not nurturing that na kumsupport na kummotivate yule mtoto, ndo unaona polepole ndoto yake inaanza kushuka. Vile vile ndoto ya mtoto inapoanza kuteremuka, ndo vile vile confidence yake na vile vile confidence yake na yani bidii yake na kuwajibika kwake kunaanza kuteremuka vile vile.
Okay.
Yes.
Yupo kuna hii situation ambapo kwamba unapata jamii, umetaja jamii ni aspect nzuri sana. Lakini unajua kwamba jamii hii ndio ambayo kwamba inaangusha baadhi ya ndoto za watu.
Mm. Kabisa kabisa, kweli.
Mimi nimekaa katika jamii ambayo kwamba jamii hiyo unapoona mwenzako basi ameanza kumea kidogo hivi, nasikia huyu bwana kashaanza kumea, ajifanya yajua huyu, tutamuonesha.
Eh, ndio.
Basi ndoto yako inakuwa inafifishwa hiyo. Ama kuna mwingine anakwambia wewe bana, ule mtoto wako yule anasoma, acha tuone kama atasoma.
Eh,
Unakuwa unenye kufisha, kuzimaliza baadhi ya zile ndoto.
mm,
Jamii hiyo hiyo ambayo kwamba naiongelea.
Lakini kwa mujibu mwingine Tunaweza kusema hivi, hii ni maadili, jamii, culture, beliefs ambazo za watu tuko nazo ambazo inasikitisha sana. Ndio mimi na wewe na IQRAFM tukue sasa katika kipaumbele cha kuelimisha sasa wamama walio ndani ya nyumba. Tukuwe na vipindi kama hivi ambavyo tuta educate watu ya kuwaelezea, kwa sababu sisi umuhimu wetu tunataka ndoto ya yule kijana tuiuhishe, tuikuze, na yule mtoto akisema. Nitakupa mfano mmoja ambao nilisikia hivi karibuni. Huyu Frank ama ni Francis Peugeot. Huyu kijana ambaye alikuwa akiwa na miaka 5, miaka 3, anamwambia babake, mimi nitaunda magari. Na ndio leo tuko na hizo Peugeot tunazoziona ziko hapa. Unaona, baba aliuhisha ile ndoto yake, akaikuza ile ndoto yake na akamsupport. Mwingine leo amekuwa the biggest kama katika mambo ya kompyuta. Leo amenunuliwa kompyuta, kitu ya kwanza ameibomoa. Mzazi wetu anakuja, wewe nimekununulia kompyuta asubuhi, sasa ushaibomoa.
Kwanza siku hizi wazazi siku hizi hawakuulizi. Unakula zako mbili kadhaa tatu pale. Ukishasikia ule mshawasho umeingia, fimbo zimeingia kwenye mwili, ndio swali linakuja.
Lakini mtoto yule yule kuibomoa ile kompyuta ilikuwa ni nini? Anasema mimi nataka kujua vipi imeundwa hii kompyuta leo inaongea na mimi. Vipi imejua kwamba mimi naipatia instructions fulani, naipatia information fulani na ikanipatia jawabu ile mimi nayotaka. Huyu bwana leo ndo amekuwa Dell.
Okay.
Unapata hizi kompyuta, laptop ama kompyuta tuko nazo Dell. Ndio huyu sasa alianza kutokana na hapo. Sasa kuhuisha ndoto ni kitu muhimu sana kwa jamii. Na pale pale nitakugusia kidogo Bwana Omar kusema ndoto hii hii mtoto anapokuwa nayo ndani ya nyumba, na sisi wazazi tukaihuisha, tukamsupport, tukampatia confidence na tukamwambia unaweza, unaweza na utakuwa na itawezekana. Hivyo hivyo polepole ndo anakuja kukua a very good leader baadaye.
Lakini kuna mtu anakuambia kwamba ndoto ni ndoto. Sijui umenielewa.
Ndoto ni ndoto.
Ndoto ni ndoto. Utalala ukiamka asubuhi imefanya nini?
Imepotea.
Imepotea. Sijui tunaweza sema kwamba mambo ni reality ama ni nini. A good example, napata mtoto ama mtu fulani, yeye ndoto yake hasa amependelea ndoto yake kuja kuwa daktari, lakini itakaa itapita muda utamuona kwamba amejishughulisha na kitu kingine ambacho kwamba si cha udaktari.
Ndio. Na hapa tutakuja katika ndoto. Ndoto sio sana tunaongelea ile ukilala ukiamuka ile umeota. Sometimes ni ndoto ni as a dream. What you want to become when you grow up. Who do you want to be? Hii dream ambayo ndio tunasema ndoto ya unataka kukua nani pale mbele. Hapa ndio swala muhimu. Nitakupa mfano mwingine. Mwalimu mmoja ameingia kwa darasa ama mtoto mmoja ameingia kwa darasa, ameandika 1 2 3 4 5 6 7, alafu akaruka 9 akaenda 10, ama akaandika 9 8 alafu 10, kaandika vile. Sawa. Mzazi, mwalimu na jamii yote munamchekelea, munampigia kelele, munamkejeli, munamwangusha yule mtoto kwa sababu umeona ile makosa ya 8 chini ya 9, 9 juu ya 8, si ndio? Umeona hiyo makosa moja, lakini hujamsifu kwa kuandika kutoka 1 mpaka 7, kapata yote ile. We hujaona, umeona lile kosa lake moja. Hapa Omar, ndio lazima tukuwe na uadilifu mkubwa ambao sisi katika wazazi, you have to praise in public and apprehend in privacy.
We praise in public and apprehend in private ndo swala zima ambalo kwamba linatukatisha kwa muda mchache kidogo, ila usibanduke. Je, ndoto yako ni kuwa nani? Je, ama ndoto yako ni kuwa mwendeshaji wa baiskeli? Tutaweza kuangalia tu awamu ya pili. Usiondoke mbali, usiende mbali. This is the Impact ndani ya 95.0 call it IQRAFM.